Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John, na leo nataka nikufundishe mbinu 9 za kuishi maisha matakatifu. Mbinu 9 za kuishi maisha matakatifu. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha unahitaji uishi maisha matakatifu, kwa sababu bila kuishi maisha matakatifu ni ngumu sana kuandamana na nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Inawezekana unahitaji ulinzi wa Mungu, unahitaji usirogwe, unahitaji usichezewe, unahitaji usiishi maisha yasiyoweza kufanikiwa. Kwa hiyo utakatifu au kuwa na Roho Mtakatifu ni kitu ambacho lazima kiwe ni option namba 1 kwenye maisha yako. Kumbuka Mungu ni mtakatifu, kwa hiyo watu wote wamwabuduo au kama wewe ni Mkristo, yafaa uishi maisha matakatifu kama maisha ya Yesu Kristo. Lakini wanadamu wengi hapa duniani tumekuwa ni wahanga wakubwa kwa sababu tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu, lakini tunahitaji tuone ishara, miujiza. Maandiko yanasemaje? Yesu akawaambia kwamba enyi kizazi cha zinaa, mtatafuta ishara lakini hamtoziona, labda ishara ya Yona. Kwa hiyo ili uishi maisha ya kumpendeza Mungu, yenye nguvu za Mungu, ya kutoweza kuchezewa wala kuathirika na nguvu za giza, lazima uishi maisha matakatifu. Kusoma kitabu cha Kutoka 15:11 anakuambia, E Bwana, ni nani kati ya miungu kati kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mwenye utukufu katika utakatifu, mwenye kustaajabisha kwa matendo ya utukufu, mwenye kufanya mambo ya ajabu? Lakini ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anakwambia hakuna mtakatifu kama Bwana, hakuna mwingine ila wewe, hakuna mwamba kama Mungu wetu. Lakini Isaya 63:3 anakwambia na mmoja akaita kwa mwenzake na kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kwa hiyo haya yote yanakuonesha kwamba Mungu ni mtakatifu. Ili uishi maisha matakatifu, zingatia haya ya msingi. Cha kwanza, omba toba au omba rehema kila mara. Wanadamu tunakosea, tunamkosea Mungu kila wakati. Kuomba rehema si jambo la ombi kama wewe ni Mkristo. Hususan tumia Zaburi ya 51 kila siku, kila wakati ukiomba rehema ili Mungu akusamehe, kwa sababu bila kusamehewa, bila kusamehewa makosa yako na dhambi zako, ndugu yangu, unaweza uombe, unaweza utoe sadaka sana, unaweza uwekewe mikono sana, lakini bado matokeo ya maisha yako yasipate furaha na amani. Kitu cha pili, jitenge na dhambi. Dhambi ndo zimetutenganisha na Mungu. Ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wa Mungu si mfupi wala sikio lake si zito, ila maovu yetu na dhambi zetu zimetutenga naye. Kwa hiyo tukiacha mabaya, tukajiosha, tukajitakasa kama inavyosema Isaya 1 mstari wa 16-17, basi Mungu atatupa mema ya nchi kama unavyosema mstari wa 19 Isaya 1. Lakini tatu, soma Biblia kila wakati. Biblia ndo kitabu kitakatifu cha Mungu chenye kubadili historia ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini maandiko yanasema maneno yangu haya ni roho pia ni uzima. Kwa hiyo kumbe unaposoma Biblia unajiungamanisha moja kwa moja na Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6:10 mpaka 20, amekwambia pale katikati kwamba maneno ya Mungu au neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili wa kuteketeza kila nguvu na madhabahu yote ya kishetani. Lakini kitu cha nne, omba, sali, funga na kukesha. Ndio maana ukifuatia Yesu anawaambia wanafunzi wangu, hamkuweza kukesha na mimi au hata saa moja. Kwa kumbe kupitia kukesha, kuomba, kusali unapata nguvu. Ndio maana Yesu akawaambia ameshindwa kumwondoa huyu pepo kwa sababu hili linahitaji kufunga na kuomba. Kwa hiyo kama hauombi, hausali, haufungi, ni ngumu sana kutengeneza connection. Ndio maana ukifuatilia Petro na Yohana walikuwa wanapanda saa 9 kwenda kusali. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini pia Kornelio kupitia sala zake akajibiwa.
Na wewe leo ukiwa unasali unajiungamanisha kwenye ulimwengu wa roho. Lakini tano, saidia yatima na wajane. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27, Mungu mwenyewe anakuambia dini safi isiyo na taka ni kuangalia yatima na wajane kwenye dhiki zao na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Tano, saidia watoto yatima. Nimemaliza. Sita, jitoe kwa kazi ya Mungu, injili, sadaka, fungu la kumi. Ukisoma wa Malaki 10, Malaki 3:10 anakuambia leta zaka kamili ghalani mwa Bwana ndipo ubarikiwe. Lakini pia ukisoma vitabu vinakwambia kwamba atakayejitoa kwa ajili ya injili atapata mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Lakini saba, samehe, achilia na usihukumu. Lakini pia acha mabaya yote. Cha nane, omba kwa kuwatanguliza wengine. Omba kwa kuwatanguliza wengine. Lakini pia wapende maadui zako. Tisa na mwisho, tembea na imani. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia mstari wa 6 anakuambia imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo leo ukianza kufuatilia maandiko matakatifu, ukianza kufuatilia kuishi maisha masafi, ukianza kuishi maisha yasiyo na dhambi, unajiungamanisha na Mungu, unawasaidia watoto yatima na wajane, haubebi dhambi, haubebi wivu, unyang'anyi, mabaya. Ndugu yangu, maisha matakatifu yatakuandama kila mahali. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.